Sasa leo tuko hapa shule ya polisi mkoa wa Kilimanjaro kuweza kutoa elimu ya mpiga kura kwa wakuu wa polisi wa wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa katika majukumu yao ndio wasimamizi wa sheria katika ngazi kabisa ya msingi ya wilaya. Kwa hiyo tulikuja kwa mambo mawili. Mosi, kuwapitisha kwenye sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mambo mapya yaliyojitokeza na shughuli zao. Lakini na pili, kuwapitisha kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani na mambo kadhalika, lakini na wajibu wao kama jeshi la polisi katika usimamizi kipindi hiki cha uboreshaji na pia kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumewafahamisha, wameweza maswali na kupata ufafanuzi mbalimbali ambao tunatumaini sasa utawasaidia wao kama wasimamizi wa sheria kwenye ngazi ya wilaya na ndio wanasimamia katika jeshi la polisi na usalama wa raia, watawezesha sasa kuweza kutafsiri sheria katika usimamizi bora wa majukumu yao na bila kuleta mtafaruku kati ya chama cha siasa au na wananchi kwa ujumla. Kwa sasa wanajua wajibu wao ni nini, chama cha siasa kinataka kufanya nini kipindi cha uboreshaji, na wakati wa uchaguzi mkuu, Mungu akitujalia, mwakani mwezi Machi au Aprili tutakutana tena jeshi la polisi kuweza kuwafafanulia mambo mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Lengo hasa ni kuwa na uchaguzi mkuu kama tulikuwa tukifanya wa amani, huru na haki, na kuwezesha baada ya uchaguzi mkuu hali endelee kuwa ya utulivu.
Mwaka kesho 2025 ni mwaka ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo Jeshi la Polisi kama msimamizi wa shughuli za usalama wa raia na mali zao, kwa hiyo ni wadau muhimu sana katika eneo hilo. Kwa hiyo wamefika kwa ajili ya kuweza kutupatia elimu inayohusiana na wajibu wetu wa polisi katika kipindi hicho, lakini kubwa zaidi ni kutueleza mchakato mzima ambao Tume Huru ya Uchaguzi inaufanya na inaendelea kufanya katika maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa siku ya leo, pamoja na mambo mengine ya tumepata swala zima la sheria, kanuni, lakini pia na masuala mazima ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mambo mengine kadha wa kadha, ambapo Jeshi la Polisi tunapaswa kuyafahamu na kuweza kujipanga namna ya kuhakikisha kwamba yote hayo yanapokuwa yanafanyika yafanyika katika hali ya usalama mkubwa sana. Lakini pia wameweza kutuhakikishia kwamba kwa mwaka kesho ya mwezi Machi mpaka Aprili ya wamejipanga kuweza kutoa mafunzo na elimu ya kutosha kwa maafisa wa Jeshi la Polisi ya kuelekea kwenye uchaguzi huo uchaguzi mkuu ili kutujengea uwezo na uelewa mkubwa kwenye eneo zima la usalama. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na timu yake kwa kufika na kutoa elimu kwa wakuu wa polisi wa wilaya zote nchini ambao wao ndio watendaji wakubwa katika ngazi ya wilaya na ndio wasimamizi wa shughuli zote za mikutano ya kampeni, lakini na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na uchaguzi huo ambao tutaufanya mwaka kesho. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na hili walilofanya leo limeweza kuwaongezea uelewa na ufahamu mkubwa maafisa hao, na tunaamini kwamba watakwenda kutekeleza vyema majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao katika kipindi hicho cha uchaguzi huo mkuu, lakini pia na uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tutaufanya tarehe 27 Novemba 2025.